Alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad zainil wujud sahib al-maqam al-mahmud wa ma'din al-karam wal jud wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma farrij an ummatihi wa hawil ahwalahum ila ahsan al-hal wa ba'd. Hadhuruna, mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasimama mbele zenu kwa kiasi cha heshima na taadhima tulicho nacho. Hadhuruna, namshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ametuafikia haya na kwenye hali kama hii, hali ambayo kwamba kama tulivyoelezwa ni kheri. Mvua ni kheri na mvua ni ishara ya rahma na kheri kubwa adhim mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tunashukuru kwa kujaliwa kuongozwa kama tulivyosikia maneno yaliyopita ya kifundi kabisa, na ametumia njia ya ufundi ya kuweza kuwalingania watu. Kilichobaki kwetu sisi ayu alhadhirun, vipenzi wa Mtume Muhammad, ni kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tujalie kati wale ambao kwamba wanaosikiliza maneno wakayafuata yaliyokuwa mazuri zaidi, na kumwomba Mwenyezi Mungu hususan kama sasa hivi hapa ni muhimu sana kutokana na maneno tuliyosikia, kwa sababu hakuna atakayeweza kufanya la kheri wala kuacha libaya isipokuwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana tunaposikia adhana, tunapoitwa hayya ala salah, hayya ala falah, tunasema la haula wala quwwata illa billahi aliyil azim. Maana yake na kuitwa kwetu, lakini hatutoweza kuwa na nguvu za kufanya ibada, za kufanya yale ambayo kwamba yatatufikisha kwenye saadatul kubra, wala kuacha mambo ambayo kwamba yatatuzuilia na yatatukosesha kuipata ile saada na kufaulu na raha ya milele, isipokuwa ni kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Ayu alhadhirun, tumuombe sana Mwenyezi Mungu kwenye jalsa hii, baada ya kusikia maneno mazito kama yale. Mwenyezi Mungu bihaulihi wa quwwatihi, Mwenyezi Mungu tukitoka hapa kila moja ajikute ana raha ya kumtamani Mtume Muhammad. Tumesikia kisa cha Thauban, alikonda, alibadilika rangi kwa sababu ya kutafakari kesho na kesho kutwa sio kiyama, atakuwa yuko wapi na mtume yuko wapi, na kuna raha gani hata kama uko peponi lakini yo pepo humuoni Mtume Muhammad. Kuna raha gani? Raha haina pepo, haina raha kama hujamuona Mtume Muhammad. Tunasikia ayu alahbab, pepo jinsi ilivyo, ma la ainu ra'at wala udhunu sami'at wala khatara ala qalbi bashar, hakujapata kuona au halijapata kuona jicho kitu kizuri kama pepo au na vilivyo ndani ya pepo. Dunia na iende itakavyoenda, sasa ni teknolojia itakavyotengeneza mavitu ambavyo kwamba yatawashangaza watu, macho yatashuhudia mambo sasa ya teknolojia mpaka dunia itakoma, lakini macho hayo hayataona kitu kizuri kama kitu kidogo sana cha peponi. Mala ainu ra'at wala udhunu sami'at, wala hakutopata kusikia sikio vitu vizuri. Aidha tunahadithiwa bwana, sehemu fulani Marekani kuna kitu gani, kuna kitu gani, mpaka mtu anakuwa na shauku na leta angefika huko Marekani, angefika huko sijui wapi Uingereza, angefika wapi, angefika wapi, Lakini masikio hayo yatasikia na yataendelea kusikia vitu vizuri vizuri duniani, lakini hayatopata kusikia kama vitu vya peponi. Mawazo yatakuwa yanafikiria vitu mbalimbali, tungekuwa hivi, tungepata kadha, tungepata kadha, tungepata kadha, lakini hakutokuwa na mawazo yatakayefikiria vitu vizuri kama vilivyo wapi? Peponi. Walakin ayuha alahbab, kwa ajili tuwe na shauku, kwa ajili tuwe na shauku ya kumkimbilia Mtume Muhammad, na sisi pia tubadilike rangi zetu, tukonde kwa ajili ya kufikiria siku ya kiyama nitapataje nafasi ya kuwa karibu na Mtume Muhammad. Falnastami hadhihi alqissa. Siku ya vita vya Mu'tata, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimteua Jaafar babake mdogo, ami yake, ashike bendera. Kama hizi bendera tunazishika, hizi riwaya Bram, hivi ni vitu ambavyo kwamba vinaviashiria kutangaza Uislamu, ndio vilivyonyanyua Uislamu, na ndio wenzetu walikiheshimu sana hizi Bram, zilikiheshimiwa kwa hali ya juu, kwa sababu ndivyo vitu vilivyokuwa vilivyotumika kwenye vita mbalimbali vilivyounua Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia maswahaba kwamba wa kwanza atakayeshika hii bendera ya Kiislamu ni Jaafar, ami yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akiuliwa atashika fulani, akiuliwa atashika fulani, mpaka watatu Mtume aliwataja. Akashika Jaafar Tayyar. Aliposhika, vita vilikuwa vigumu, vita vilikuwa mashallah, makafiri walijipanga. Basi akakatwa mkono wa kulia alioshikilia ile bendera, lakini kwa heshima ya bendera na kwa heshima ya Uislamu, Jaafar hakuhisi uchungu, alishika kwa mkono wa kushoto. Makafiri wakaukata ule mkono. Hakuangusha bendera kwa heshima ya ile bendera, alishika kwa makwapa au kwapa la upande wa kulia, akakatwa, lakini uchungu wote hakuhisi, kwa ajili ya kuusalimisha Uislamu na kwa ajili ya kuutetea Uislamu.
Swalieni Mtume.
Jaafar Tayyar aliendelea kujeruhiwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu na kwa hikma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anapofanya jambo, hata kama lina sura kama ya ubaya, halina ubaya. Asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Kama hivi leo tumefanyiwa jambo pengine hatukufurahi, lakini ni kheri kwetu sisi. Kuna kheri Mwenyezi Mungu amezipanga zipatikane kwa sura hii. Asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Unaweza ukachukia jambo kumbe ni kheri kwenu nyinyi. Kuna siri ya ajabu lazima itakuwa imepatikana kupitia mvua hii ya leo. Lazima kuna siri ya ajabu. Mwenyezi Mungu hatoweza kuwaudhi vipenzi wa Mtume Muhammad, isipokuwa Mwenyezi Mungu ana siri zake, huwa anaenda anaamiliana na waja wake kama baba anavyoamiliana na mtoto. Mtoto pengine akalilia moto, anaona ni vizuri, lakini baba anamrudisha mtoto, analia, angeachiliwa kwenda kwenye moto, lakini baba ndo anajua nini anachokimfanyia huyu mtoto. Alhamdulillah ala dhalik. Jafar Tayar aliuliwa baadaye, akawa amepigwa mikuki mwili mzima umeenea mpaka watu hawakuwa wanaujua sura yake. Lakini alipochukuliwa roho yake Jafar, kukatwa kwake mikono yake, mkono kulia na mkono kushoto, Mwenyezi Mungu alitunuku roho yake ikaingia direct peponi, na Mwenyezi Mungu akaipa mbawa ile roho ikiwa inaruka peponi inapotaka, na ikiwa fi kaukab min almalaika, ikiwa imefunikwa na imezungukwa na malaika. Mwenyezi Mungu akamwambia Jaafar, ruka popote pale peponi unapotaka. Ndio jina lake akaitwa Jaafar Tayyar. Tayyar maana mwenye kuruka, alikuwa anaruka peponi anapotaka. Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake na rehema zake, kwa sababu ya kitu alichokifanya Jaafar Tayyar, akawa anaruka peponi. Wama adraka mal janna wama fil janna, ni vitu gani vilikujulisha pepo? Wama fil janna ma la ainu ra'at wala udhunu sami'at wala khatara ala qalbi bashar, hakuna jicho lilopata kuona vitu vizuri kama peponi.
Hakuna sikio lilipata kusikia vitu vizuri kama peponi. Hakuna mawazo yaliyompitikia mwanadamu kitu kizuri kama peponi. Jafar Tayar ma dhalik linatashawaga ya ayu alahbab, ili tuweze kuona shauku na Mtume Muhammad, kwa ajili tusiridhike kuja kuwa mbali na Mtume Muhammad, kwa ajili tusiridhike na kukatwa na maadui, kuwekwa mbali au kuitikia mbinu za maadui kutuweka mbali na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jafar Tayar kuona kwamba amehalalishiwa aruke popote pale peponi anapotaka na aone mahur laini. Hur laini kama tulivyosikia, laita akateremka hur laini moja duniani popote pale katikati ya dunia, dunia nzima tutaanza kujishota, kila mtu ataanza kunusa kuna kitu gani? Bwana nasikia harufu ya ajabu dunia nzima, mpaka Singida, mpaka wapi, mpaka Kiomboi, mpaka Tamasange, mpaka wapi, dunia nzima itaanza kusikia kunusa harufu ya hur laini moja aliyoshuka ndani ya dunia.
Salieni Mtume.
Ma dhalik. Lakini pamoja na hayo, Jafar tayari alipoona hayo, lakini hur laini atakuwa anafika kiasi gani? Hur laini nini mbele Mtume Muhammad? Hur laini nini mbele Mtume Muhammad? Matunda yaliyo peponi ni nini mbele ya Mtume Muhammad? Raha zilizo ndani ya pepo ni nini ndani kulinganisha na Mtume Muhammad? Jafar tayari hakuridhika na pepo, roho yake ilisoneneka, hakuona raha ya hivi vitu vile ndani ya pepo. Alimtaka idhini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia Rab, nimeona peponi kulivyo pazuri na vitu vile peponi vilivyo vizuri, lakini ya Rab, bado moyo wangu hauna raha, na kuomba idhini ya Allah Mwenyezi Mungu, na kuomba idhini nikamuone Mtume Muhammad
Sallallahu ala Sayyidina Muhammad.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na maswahaba kama hivi, mara maswahaba wanashangaa, Mtume ananyua macho yake juu, alafu anajibishana salamu, wa alaykum salam wa rahmatullah, na mtume anatabasamu, wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Maswahaba kwa wanashangaa, nini Mtume anaongea na nani? Kuna kitu gani? Basi wakajibishana, wa alaykum salam, kaifa halukum, kaifa kadha kadha kadha. Mara Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi kuangalia maswahaba. Maswahaba kuchelewa kumuuliza Mtume Muhammad. Mtume akawaambia, huyu ni Jafar At-Tayyar, ammi yangu Jafar Tayari amekuja, amesindikizwa na malaika. Pepo haijawa ni tamu, haijawa ni tamu kuliko kuja kuniona mimi. Pepo yote na uzuri wake na utamu wake na ladha zake, pepo haifiki hata robo ya utamu wa kumwona Mtume Muhammad, wa kuwa karibu na Mtume Muhammad. Ayuha alahbab, ikiwa Jafar tayari ameona vitu ambavyo kwamba dunia nzima haitofika hata robo ya utamu wa peponi, ayuha alahbab, kinachotuchelewesha ni nini? Kinachoturidhisha sisi tusijikurubisha kwa Mtume Muhammad ni nini? Ayuha alahbab, vitu vya dunia, zakharifi dunia, mapambo ya dunia na ladha ya dunia, ayuha alahbab, yasitupumbaza sisi vipenzi wa Mtume Muhammad, visitucheleweshe sisi vipenzi wa Mtume Muhammad. Tutafute ukaribu na Mtume Muhammad. Siku ya kiyama hakuna kitu cha kitamu kama kuwa karibu na Mtume Muhammad. Mtume anasema Adam wa man dunahu tahta liwai yawm alqiyama, Adam na walio chini ya Adam wote siku ya kiyama watakuwa chini ya bendera langu. Kila mtu atashindania kuwa karibu, nani yuko karibu na Mtume? Hakuna raha kama kwenda kumuona Mtume Muhammad, kama kuja kuwa karibu na Mtume Muhammad. Ni mfano kama huu tuliotolea wa Jafar Tayyar. Ayuha alahbab, na tukipenda kugusia nafsi yangu kuona kwa usieni tulioambiwa, njia tulioipewa ya kufika kuja kuwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tung'ang'ania ayuha alahbab. Sahaba huyu, sahaba huyu mwenzetu sahaba alikonda, alibadilika rangi, kutafakari tena. Angalia maneno aliyosema, sina shaka ya Rasulullah, naamini nitakuwa peponi, lakini nitakuwa pepo ya chini ambapo kwamba wao hupo, wao uko Firdaus al-Ala. Kuna raha gani ya Rasulullah Kuwa ndani mwa pepo, lakini wewe hupo ya Rasulullah. Ayuha alahbab, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tufanye juhudi ayuha alahbab kuvishika vitu ambavyo kwamba vitatukurubisha na Mtume Muhammad. Tuachane na vitu ambavyo kwamba vitatukosesha fursa ya kuja kuwa karibu na Mtume Muhammad. Maasiya tuwe mbali nayo ayuha alahbab, maasiya dhahir na batin. Tujipambe na sifa, kithirisha kumswalia Mtume Muhammad katika vitu viongoni mwa vitu ambavyo Mtume Muhammad anasema inna min akrabikum minni majlisa yawm alqiyama aktharukum salata alayya, atakayekuwa karibu sana na mimi siku ya kiyama ni yule ambaye kwamba ni mwingi wenu wa kuniswalia mimi. Hili ni jambo ambalo kwamba linatuundia fursa ya kuja kuwa na karibu na Mtume Muhammad. Lakini jambo la pili miongoni mwa mambo yanayotuundia kuja kuwa karibu na Mtume Muhammad ni akhlaq. Inna min ahabbikum wa aqrabikum minni majlisan ahasinukum akhlaq, au fi madha alhadith. Mtume anasema kwamba apendezaye sana kwangu mimi na atakayekuja kuwa karibu sana na mimi siku ya kiyama ni yule mzuri wenu kivitendo, mzuri wa matendo, mzuri wa akhlaq, tabia zake, mwenendo wake, muashara wake, anavyoishi na wenzake. Nini maana ya akhlaq? Al-akhlaq hiya al-awsaf allati yu'amil al-insan biha ghaira. Wataalamu wanatuambia akhlaqi ni zile sifa ambazo kwamba mwanadamu anaamiliana nazo wenzake. Wengine wakasema sifa njema maana yake ni antuamilu nasa ma tuhibbu an yuamilu maka. Maana yake sifa njema ni uwafanyia watu, uishi na watu unavyotaka watu waishi na wewe. Wewe unataka vipi watu kufanyia nini? Je, kuna mtu anatamani atukanwe? Kuna mtu anatamani atukanwe? Hakuna. Basi na wewe usiwatukane watu. Kuna mtu anatamani adharauliwe? Basi usiwadharau watu. Kila usiokipenda kwako wewe, basi na wenzako pia usiwafanyie. Hii ndio nini? Ndio akhlaq, ndio mwenendo mwema, ndio akhlaq ambayo kwamba itatufanyia sisi tuwe karibu na nini? Karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aktharukum ma yudkhil janna, akthar ma yudkhil nasa aljanna taqwa Allah wa husnul khuluq. Mambo yanayomuingiza mtu peponi ni taqwa Allah, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siri na alan, kumcha Mwenyezi Mungu haithu ma kunta, popote pale unapokuwa, uko mbele za watu, uko peke yako, mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kumcha Mwenyezi Mungu ni ibada iliyokusanya kila khairi, lakini Mtume swalla sallam akataja husnul khuluq na nini? Na tabia njema. Tabia njema inaingia kwenye takwa, lakini min babi dhikri al-khas ba'd al-'am liibanatin wa idhhari maziyati ايش المعامله au husnul khuluq. Hii takwa ilikuwa hii akhlaki, tabia njema ilikuwa inaingia kwenye takwa. Aliposema takwa tu kumcha Mwenyezi Mungu, hata nini hata akhlaki imeingia kule, lakini imetajwa kwa ajili kudhihirishwa ubora wa husnul khuluq, ubora wa tabia njema, na ndio sifa aliyosifiwa Mtume Muhammad. Ayo alahbab, hii ndio sifa tusifiwe nayo watu wa tarika. Vipenzi wa Mtume, tukisifiwa sifa tusifiwe kwa tabia njema, kwa sababu ndio sifa aliyosifiwa nayo Mtume Muhammad. Pamoja na kwamba Mtume Muhammad alikuwa ni mwingi wa kuswali, alikiswali mpaka miguu inavimba. Alikuwa anaswali kama Ibn Busayri anasema, dhalamtu sunnata man ahya dhalama ila an istaqat qadma'u dhurra min waramin wa shadda min saqabin asha'u wa tawa tahta alhijarati kashaha mutaraf aladam. Alikiswali mtume mpaka na miguu. Na hili jambo pia na tutanabah, tumkimbilie mtume kwa ibada. Vile vile huyu anakiri Imam Busiri anasema nimejidhulumu, nimedhulumu mwenendo yule ambao kwamba alioswali mpaka miguu ikavimba. Na sisi tuondoke hadi kwa tuna itirafu hiyo, tuna kukiri makosa, kukiri madhaifu. Lakini paona kwa Mtume Muhammad amesifiwa kwa wingi wa swala na sahaba huyu au na nani Imam Busiri. Lakini pia Mtume Muhammad kielimu alikuwa juu, faqa nabiyina fi khalqin wa fi khuluq. Mtume yuko juu kielimu, na dunia sasa hivi inashuhudia ukubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unashuhudia elimu ya Mtume Muhammad. Wana sayansi jinsi namna gani sasa hivi wanamenyanyua mikono kuhusiana na elimu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini na uzuri aliyokuwa nao Mtume Muhammad, na elimu aliyokuwa nayo Mtume Muhammad, na ibada alizokuwa nazo Mtume Muhammad, lakini Mwenyezi Mungu hakumsifu kwa vitu hivyo. Alimsifu kitu gani? Wa innaka la ala khulqin adhim. Wa innaka la ala khulqin adhim.
Kuona kwa Mwenyezi Mungu anajua Mtume Muhammad amempa elimu hatompa mja yoyote ndani ya dunia hii kama elimu aliyopewa Mtume Muhammad. Mtume Muhammad Mwenyezi Mungu anajua ibada alizofanya, lakini hakuona la kumsifu nalo isipokuwa nini? Akhlaq, tabia njema. Wa innaka la ala khulqin azim. Ayu al-ahbab, Mwenyezi Mungu ajalie kila khair. Mwenyezi Mungu abariki majalisi. Mwenyezi Mungu azitie hizi nyoyo zilizohudhuria mapenzi ya kumkurubia Mtume Muhammad kwa akhlaki, mapenzi ya kumkurubia Mtume Muhammad kwa wingi wa kumswalia. Mwenyezi Mungu ya Rabbal Alamina, tunakuomba zihifadhi hizi nyoyo maadamu zimekubali kumkusanyikia Mtume Muhammad kwa baraka ya Mtume Muhammad, zikakubali kunyeshewa na mvua. Ulitupa mtihani huu, ni mtihani ulitupa unatupa kwa ajili tudhihirishie na udhihirishe elimu yako kwamba unatupenda na sisi tunampenda Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu ya Rabb, kwa mapenzi haya ulioyashuhudia na kwa mapenzi haya malaika wako wameshuhudia, tunakuomba hizi nyoyo zikitoka hapa tena zisiende kumwasi Mtume Muhammad, zisiende tena kufanya mambo yatakayomkasirisha Mtume Muhammad. Ala sabil mithal, kwa mfano tu, hapa nyuma tulikuwa tunatolea mfano sana, tukauliza kipindi cha kampeni, tukauliza mfano mtu wa CCM amekuja hapa akakuta umma kama huu, akamwambia jamani, nipeni kura zenu. Basi tukamshangilia, tutakupa kura zetu, tukapewa vifijo na kitu gani, shangwe kwa hali ya juu. Atajenga matumaini gani? Ameshinda, ndivyo sivyo? Lakini baada ya kutoka hapa kwenye kampeni, anafika hapo nje, mara anakuta umevaa jenzi ya Chadema. Yule jamaa wa nini? Jamaa wa CCM hapa tuliomshangilia na akajipa hope, akajipa matumaini, imeshinda kutokana na shangwe na wengi watu walivyokusanyikia. Lakini alipotoka hapo kurandaranda mtaani, mara ukuta wale watu waliokuwa wanampa shangwe na kitu gani, wamevaa nini? Nguo za Chadema. Hebu niambieni ayo alaba.
Ushindi umeisha.
Atafurahi tena? Atasema nini? Anasema watu walikuwa na nini? Fanyia geresha. Ndivyo sivyo ayo alaba? Na sisi hapo tumempa shangwe, tumemshangilia mtume mtume. Lakini tukitoka hapa tukaenda kuvaa mavazi kimakafiri, nyenendo za kikafiri, malezi ya kikafiri, mwenendo wa kikafiri, ndani majumba kama Sheikh Faisal alivyosema, TV za kikafiri, miziki huko ndani. Allahu akbar. Unafikiri mtu tena ataendelea kuwa na matumaini na sisi? Jamani, tusimkere mtume wetu. Tutoke hapa tusiende kumkera mtume wetu. Tukabadilisha system ya majumba yetu. Yakafanyike mtume, roho ya mtume inatembea ulimwenguni, ayu habari. Inatembea, inaangalia, inatafuta, inasearch vipenzi vyake, inaingia kila majumba. Roho ya mtume, tumesikia roho jinsi ilivyo. Roho ya walii tu, walii wa kawaida inawezekana akazunguka dunia nzima. Je, Mtume Muhammad, mtume asije kuingia ndani ya nyumba yako akakuta vitu vya upinzani wake. Asiangalie ndani ya fikra zako na fikiria mafikra za upinzani wake. Tutamudhi kipenzi chetu. Mwenyezi Mungu akitutoa hapa inshallah tukayafanya mambo yatakayokuwa yamefurahisha roho, yafurahisha roho ya Mtume Muhammad. Allahumma ya Allah ij'al jama'ana hadha jama'a marhuma wa tafarruqana min ba'di mu'ayyada ma'suma. Allahumma hawwil ahwalana ila ahsan hal. Allahumma hawwil ahwalana wa ahwal muslimin ila ahsan hal. E Mwenyezi Mungu tuthabitisha kwenye mapenzi haya Rabbul Alamin. Ya Hafidh afidhna wa thabbitna ma ahli thabat. Ya Hafidh afidhna wa thabbitna ma ahli thabat. Ya Hafidh afidhna wa thabbitna ma ahli thabat. Nadkhul ma taha wa ahli fi sufuf al-awalat. Nadkhul ma taha wa ahli fi sufuf al-awalat. Mwenyezi Mungu ya Rabbal Alamin, usitukate usituweke mbali na mtume wetu. Mwenyezi Mungu, sisi hatuna uwezo kuacha maasi, hatuna uwezo kufanya ibada, hatuna uwezo kufanya yale ambayo kwamba ya Rabbi yatakayemfurahisha Mtume Muhammad, isipokuwa kwa tawfiki yako. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Maswahaba hao waliofanya mambo ya ajabu si kwa nguvu zao, si kwa elimu zao, si kwa ujanja zao, ujanja wao, ni wewe uliwatajia neema uliowafanyia, ukawaambia walladhi habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha alaykum al-kufra wal-fusuqa wal-isyan. Mwenyezi Mungu, sisi vile vile tunakuomba Rabbi kwa jai ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karih alayhi habib ilaina al-imana wa zayyinhu fi qulubina wa fi qulubi auladina wa ahlina wa fi qulubi auladina wa fi qulubi المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها، وكره علينا الكفر والفسوق والعصيان يا رب العالمين. رب عينا شاكرين وتوفنا مسلمين، نبعث من الآمنين في زمرة السابقين بجاه طه الرسول. جد ربنا بالقبول وهب لنا كل صول. رب استجب لنا آمين آمين آمين. واجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين، والعفو منكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Swalieni Mtume Muhammad. Yaani ukibandika, ukitoa, kikiingia ni unatamani aendelee masaa. Mungu akubariki Sheikh. Kabisa, Mungu akubariki na hayo uliyozungumza yaingie ndani ya nafsi zetu na tuyafanyie kazi. Maneno mazuri. Nina ratiba inayosema tunataka tusome mlango wa 4. Tunampa nani huyu? Semeni basi. Mang'ati dakika 10 tunasoma mlango wa 4, alafu tunahamia kwenye kasida. Kila madrasa itasoma kasida ila salati alfajiri inshallah. Semeni
Asali ya Mtume.
Mang'ati. Allahu Allah.